JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes sir, ladies and gentlemen, ni Kudra tena once again. Kama unavyoona nimekutanisha miamba miwili ambapo inatupeleka zaidi kimataifa. Niko na Nyagoman pamoja na David Kyzzo. Nakwenda kuishi nao kwenye zile story moja mbili tatu. Mara mwisho walionekana wapo studio, lakini tena kwa leo tumeona labda tumewaleta kama unavyoona wame drip, wamewaka. Inakuwaje kaka?
Fresh.
Uko poa? Mambo vipi?
Ikitombi imetoka poa.
Bana, katika kazi yako tumesikia kwanza neno la jina la Kitombi. Labda Kitombi inakujaje hapo kwanza?
Ile inaitwa ni kitombi me.
Kitombi man. Labda tumeachana na swala la mbuzi ama vipi?
Ah, mbuzi ipo mzee, la kibembe.
Bana, inakuwaje kaka?
Fresh.
Ngoja mbona mpelekea chapo? Ataongea nini?
Ataongea tu.
Unaongea. Sikia. Mimi kila mwaka huaga na majina yangu. Hiyo ni kitombi tunafungua nayo mwaka.
Lakini nikiangalia AKA zote za Nyagoman hakuna hata AKA ile ambayo inaonyesha kwamba ile ni nzuri sana, lakini ni majina yale ambapo yanakuwa ni makali zaidi. Inakuwaje hapo pengine?
Sisi tunafikiria majina, si hatuchukui majina ya watu ambao wanayo.
Unyama sana.
Kizo. Hizo kizo zipo kibao, watoto wapo wengi wanasema sema makizo.
Kizo boy. Zipo kibao. Inakuwaje kaka?
Obi
Yeah, fresh.
Uko poa?
Ah, brother nisikudanganye, unaona? Mimi siwezi nikajiita jina la kafiri.
Kabisa.
Huyu jamaa anajiita la Kitombi. Kitombi, Kitombi kwako sio kwangu.
Kitombi man. So kwa sio. Lakini kaka, kama bana, kama tunavyojua mara ya mwisho mlionekana mpo studio.
Anaga matusi. Mashabiki
mimi mashabiki zangu wote wewe.
nani?
Mashabiki zangu wote wewe. Mimi mweo na mashabiki wewe.
Mashabiki wewe au sio?
Yaani mimi na mashabiki zangu akili ni moja. Mimi kichaa na wenyewe vichaa.
Zari.
Poa mablaza, poa. Tunataka kujua kitu kimoja.
Ndio tulipo.
Mara mwisho mlionekana mpo studio mnafanya kazi, lakini leo tumeona labda ni kitu gani kinaendelea hapa?
Ah, bro, unapotuona tu mimi na Bebero huwa tuikae sehemu pasipokuwa na madini.
Kabisa. Kabisa.
Basi sikudanganya, huwezi ukaona nipo na Nyago mkulungwa huyu, eh? Sehemu tunatulia tu au tunaongea habari za wao wakarusha vumbi wa hapa, no. Hapa tupo sehemu tunawaza madini.
Unawaza madini au sio?
Madini 2026 mzee.
Lakini nikiangalia mmedrip, labda kuna swala zima la challenge ambalo linaendelea ama vipi?
Ah, sio challenge ndio muongea hapa, ukituona hivi tujue tunafanya kitu kikubwa, mashabiki wao ready kupokea tu.
Already kupokea.
Yeah.
Lakini kaka, kazi zako zimekuwa na ubunifu mkubwa zaidi. Labda watu tunafikiria kwamba ulipokwenda mjini huko kuna kitu ambacho ulijifunza ama vipi?
Vitu vipo kibao ambavyo nimejifunza na vitu ni vingi. Kikubwa unajua sehemu tulipofika sasa hivi ni muda unafanya kitu ambacho watu wakikuona wanaona umefanya nini.
Kabisa.
Sio umefanya tu. Kwa hiyo watu wategemee kitu kikubwa. Mimi na Kyzzo tumekaa chini, watu wamefikiria watu wazima. Ni kitu ambacho tunafunga nacho mwaka na kufungua. Sio kwamba ni ngoma ambayo tumefanya kwa sababu iwe ya muda wote. Hii ni kuamsha kwa sababu sana yetu na wewe mwenyewe unaona hali ilivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo tuamshe watu waamke, tuendelee tena kazi zingine zinazokuja mwakani tufanye makubwa.
Lakini tunavyomjua Nyagoman, mtu akiandaa kazi yake na kwenye swala zima la promo, wagu na drip na tupia, labda tungejua ni kitu gani ambacho kipo kati ya promo kwa mziki, kati ya hawa wasanii wengine ambapo wanafanya kazi ya mziki hawajajua.
Kikubwa wasanii wetu wengi ni walevi.
Wengine walevi. Unataka kutuambia na David Kyzzo ni mlevi?
Sasa usio mlevi. Sio watu wale asia tu alevi wanangu. Wewe unaona hata ndevu zilivyonyoka hizi. Wale mlevi ndevu haziwezi kunyoka hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa sisi ndio wasanii wawili waliobaki hapa ambao wanajielewa.
Kabisa.
Wengine
Wengine wote ni walevi. Elewa ninachokuambia.
hii ni siri yenye ilikuwa
Wasanii wengi walitafuta hela kwa sababu waende wakule wawe walevi.
kwa sababu wao walevi.
Kabisa.
Sasa sisi hatutafuti hela kwa sababu walevi. Sisi tuna lengo, tunapeleka Bembe to the world. Ndio malengo yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo kama tuko kwenye malengo ya Bembe to the world, ukituambia bana kwa nini tuna drip, yani sisi tuko hapa tuko kwenye sababu ya ulevi.
Hatuko kwa niaba ya ulevi.
Wala sisi hatupo kwa sababu tufanye kitu, sisi tunatafuta dunia.
Oni na hii
Kabisa.
Tunatafuta dunia.
ni siri. Mashabiki wao wanajua. Huwa wanaendelea kuendekeza kuonea wasanii huruma, wakija wanapost kama wakina Ilux vile.
Kabisa.
Ya, nini?
Tukifuatilia mziki hapo awali, kipindi nyinyi mkingali tuseme machipukizi, akina Dikirilo walikuwa ni wasanii ambapo walikuwa ni manguli. Lakini walikuwa ni wasanii ambapo walikuwa wasogezi karibu sana nyinyi. Lakini wewe ulipokwenda mjini tunakuona umevyokuja, wewe ni mtu ambapo unawasogeza sana wale watu ambapo wakingali tu wanachipuka, unawasogeza karibu yako. Labda ni kitu gani ambacho ulijifunza huko mjini?
Mimi sina chuki na mtu, mimi sina chuki na mafanikio ya mtu, wala wana chuki na mafanikio ya watu.
Una chuki na mtu.
Unaelewa?
Kabisa.
Wale ndio watu ambao walikuwa wametuharibu. Wale kumpa mwingine nafasi kwa ni vigumu. Sasa sisi bana utapewa nafasi. Hapa tulipo ni kwake kwa Diki.
Kabisa.
Yeye anaweza kafika kwangu akajiachia hivi. Sisi hatuna muda na chuki na mtu bro.
Kabisa.
Sisi tunakuja kufanya kazi tuondoke.
Sisi
Ndio maana nimekwambia sisi sio walevi, tunafikiria vitu, vichwa vimetulia. Vitu vipo kichwani.
Kabisa. Lakini tungejua unaposhirikishwa kwenye kazi pamoja na msanii mwenzako ni vitu gani ambavyo wago unazingatia? Maana tulipokuwa pale studio tulikuwa ulikuwa mnyonge mnyonge, lakini ulisema kwamba kazi ilivyofanyika umemfinya jamaa, umemfinya jamaa.
Unajua nini? Leta mic huku bana. Leta mic.
Ni kitu gani ambacho kabisa?
Leta mic, mbona unanibania mic bana? Oh, hivi pande usiviache.
Kabisa.
Niwaambie kitu.
Akiwa studio na mimi lazima awe na unaona nikwambie?
Au na kutetemeka fulani.
Si alikuwa na star?
Bana, mimi na mke wangu tulikuwa tuko vizuri.
Obio.
Mlikuwa mpo vizuri.
Tulikuwa tumegombana mimi na mke wangu Zuchu, tulikuwa tumegombana matatizo ya nyumbani akawa ameingia.
Alikuwa
Labda ndio yale mambo ambapo ulisema kwamba ni ya kifamilia au sio?
habari za Zuzu zitakujaje studio bwana?
Ndio mimi ndio nilivyo. Mimi nikivurugwa na mke wangu sehemu yote navurugwa mpaka
Lakini kaka, kama tunavyojua, labda pengine ukimya wa Nyago Man pale alikuwa anakuogopa ama vipi? Maana alikuwa amepoa
Asi hakuwa yuko na Obio studio mimi sikuna.
kumuogopa sana. Sasa hivi nimepata wapi? Sikia nikwambie. Utasikiliza audio. Utasikia nani alikuja Kinyamwezi, ndio utajua.
kabisa. Lakini nikiangalia kwa jinsi mlivyo hapa chini juu mmewaka.
Obio.
Twende kwenye swala zima la video.
Onyesha. Kawaida yetu.
Vipi itakuweje hapa kwenye swala zima la kudrip?
Video itakuwa ni video ni maangamizi.
Hapo video ni maangamizi.
Ni maangamizi kabisa.
Mimi sikudanganyi.
Sana.
Lakini
Kikubwa nitakachowaambia bana, tarehe 25 kuna party yetu mimi na Kyzzo Boy.
kuna party kabisa.
Tunawashukuru mashabiki zetu. Kiingilio kitakuwa ni sana bure. Chakula kitakuwa kingi sana, pombe sana.
Vaa upendeze kama Nyago.
Yaani ni party tuna enjoy. Avaa pendeze kama mimi, ukija mchafu njoo kama huyu. Kwa sababu
Oa, mimi sikudanganyi. Oh, ni sikudanganyi eh? Huyu jamaa avaa pendeze kama Nyago. Ukiwa mimi nimevaa pendeze.
Wablaze, mara mwisho kuonekana kwenye
wewe unaenda ukweli.
Mimi naenda kwa mimi naenda ukweli.
Wablaze.
Ukweli unaweza kwenda hivi.
Wa kaka.
Ukweli unaweza enda hivi.
Ukweli unaenda hivyo na misota yako.
Wa kaka nisikilize kwanza.
Wewe misota unaenda wapi?
Mara mwisho kuonekana kwenye kazi moja na Nyago Man.
Una baridi hapa.
Oh, mara mwisho kuonekana kwenye kazi moja na Nyago Man ilikuwa 2023.
2020 22
Ilikuwa 23 alikushirikisha kwenye EP yake.
22, 22, 23 kwenye EP.
20 tuseme 22 EP audio haina kitu.
Kwenye EP.
Miaka mitatu minne mbele ndio tunakuja kufanya kazi. Kwa sasa
Lakini mwaka huu mnakuja kupiga mwisho wa mwaka.
Wanangu, msifue wanangu, tunafanya challenge mwanangu.
Na tukiangalia mwaka huu hapo ulikuwa umepoa. Labda kuna watu wanasema kwamba David Kyzzo alivyokuwa amekaa kimya ameamua kumsogeza karibu Nyago Man ili mradi kurudi kwenye game.
Unajua nini Nyago Man ni familia?
Kabisa.
Sudanganya Nyago Man ni familia na huyu jamaa shida.
Aje. Tala haya na tala.
Tulu.
Nikwambia
Tumalize kwanza tuishie kwanza.
Tunamaliza. Oh, blaza, tuzungumzie kitu kingine. Kwenye swala zima la tattoo. Tumekuona mwaka huu umechora tattoo, Bellamy kaka chora tattoo. Lakini nikiangalia kwenye tattoo ambapo Bellamy kachora.
Sasa mletea shamba mwanangu. Oh, analetea shamba eti Bellamy kachora.
Tula kwa snitch.
Angalia alivyonyoa Bellamy, amenyoa kama mtoto wa shule.
Kanyoa kama mtoto wa shule.
Wa shule eh. Sasa akipiga tattoo shida ni nini?
Ule ni Mkristo.
Lakini
Wale Wakristo waache Wakristo. Mimi nimefanya tattoo za watu ambao wanajielewa.
Ule ni Mkristo.
yule ni Mkristo au
Sikia, alafu kitu kimoja. Wale ukiwa mweupe una ndevu nyingi, alafu tena unanyoa kama mtoto wa shule, alafu tena mimi nimepigwa tattoo na nimepigwa tattoo.
Amna mwanaume mweupe. Uwe mwanaume.
Yaani tattoo zangu na za yule acha kuzinganisha mzee.
Ule ni mwanafunzi.
Mimi nafanya muziki, mimi ni mwanamuziki.
Kabisa sana.
Yule ni mwimbaji. Acha kuletea mwimbaji na mwanamuziki.
Kwa mashabiki zako tutegemee kitu gani kwanza?
Tofautisha mwanamuziki na mwimbaji.
Tutegemee kitu gani mwakani kwanza kwa mashabiki zako?
Sasa hivi tunafunga mwaka na Kyzzo Boy, ila huu mwaka sina kazi yote ya kufunga nayo. Anayefunga mwaka ni Zuu na kazi ishatoka, leo inatoka, tunachia audio kwa kikubwa, msupport Zuu, mashabiki wa Kiru. Na sasa hivi tunafunga mwaka na huyu
Tunalipua.
Tunafunga mwaka na David Kyzzo.
enjoy naye. Na tunafungua mwaka na Janja Nesto.
Tunalipua.
Ndio hivyo.
Au sio?
Sio nyanyesto mlanyeto.
Bana, kama umesikia hapo ni maua kama hivyo, nilikuwa na miamba miwili. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Kudra, bila kamera kiwepo Mtumbadi, Bowazi. Bana, hapa ni JPS TV. Kama jua mwana familia yetu, gusa kipengele chote ambacho kimeandikwa na subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Papo hapo nisema kwa siku ya leo, boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.